Wanakwambia unapozungumzia kupata msuluhishi, ni lazima upate mtu ambaye anakubalika na pande zote mbili, la sivyo hamtafika popote. Na unajua ni bahati mbaya, na kila siku nasema labda Mwenyezi Mungu atanipa taufiki ya kukaa kitako sasa tukaweza kuandika mambo haya ili kuachia urithi vizazi vinavyokuja. Na unajua yako mengi ambayo mlioko nje ya ulingo huu mnakuwa hamyajui, lakini nakumbuka mimi mwaka 2015, hasa baada ya kufutwa uchaguzi ule na hata katika kuelekea mwaka 2020 yalikuja masuala mengi sana kupitia mazungumzo yetu na baadhi ya wawakilishi wa jumuiya za kimataifa katika ofisi za kibalozi zilizokuwepo Dar es Salaam, lakini vile vile tulipotembelea miji mikuu ya baadhi ya nchi hizi, na tulipendekeza, watu walituambia kwamba mnadhani nani wanaweza wakasaidia kusuluhisha, na tulitaja majina ya watu, lakini bahati mbaya sana walichokuwa wakituambia, na katika hili hata kama ni ukweli mchungu inabidi muukubali, ni kwamba kama upande wa pili haujaridhia, hata watu hao wawe na nia gani hawawezi kufanikiwa, kwa sababu ili uweze kuwa msuluhishi mzuri lazima ukubalike na uaminike na pande zote mbili. Na katika mifano ya kimataifa nitawapa mfano leo kwa sababu najua siku zimepita, muhimu mambo haya yakajulikana, lakini sisi tuliotaja kwa mfano tena tulisema hivyo kwamba sisi sababu tuna nia njema, hatuna tatizo. Hata wale watu ambao katika hali ya kawaida ungeona labda watakuwa upande wa CCM kutokana na mahusiano ya kihistoria, lakini tukasema sisi tunawaamini na tuko tayari kufanya nao kazi. Kwa hiyo tukataja mifano, kwa mfano Rais mstaafu wa Msumbiji Joaquim Chissano, na tukasema labda kwa sababu ya mahusiano ya muda mrefu baina ya Frelimo na CCM kama vyama vya ukombozi, labda wanaweza kuwa hawana wasiwasi, maana watu wakitajiwa wazungu hujenga dhana na ikaaminishwa kwamba labda wazungu wote hawa ni watu wanaotaka vyama hivi viondoke madarakani, kwa hivyo hawawezi kuwa waadilifu. Tukasema apatikane mtu ambaye labda wana mahusiano naye, lakini tulitaja mtu wakati ule kama marehemu Kofi Annan ambaye alikuwa katibu mkuu mstaafu wa Umoja Mataifa, ni Mwafrika anatokea Ghana. Tulitaja mtu kama rais mstaafu wa Nigeria Goodluck Jonathan ambaye katika uchaguzi wa mwaka 2015 ndiye aliongoza timu ya waangalizi wa uchaguzi wa Jumuiya ya Madola, yani the Commonwealth. Sasa hata hawa kwa upande wa pili walikuwa ngumu. Sasa kujibu swali lako mahsusi aliloliuliza Faisal kuhusu rais mstaafu Amani Karume, mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba ninavyowajua wenzetu, hata watu ambao wanatokana nao miongoni mwao wao wenyewe, basi madamu atapendekezwa na upande wetu, tayari watakuwa wanamtilia shaka. Hivi ndivyo bahati mbaya CCM ambavyo imejiweka. Hata kama Rais Amani Karume alikuwa rais wa Zanzibar kupitia CCM, hata kama alikuwa ni makamu mwenyekiti mstaafu wa chama, bado watakuwa hawamwamini. Na unakumbuka kwamba baada ya muafaka, baada ya maridhiano, walimwetek sana huyu, kama mnakumbuka, mpaka katika mabango ya Kisonge haya na katika maandishi mbalimbali wakimtukana mpaka matusi ya nguoni. Kwa hivyo sisi hata tukisema kwamba tumpendekeze, mimi sioni dalili ya upande wa pili kumkubali kuweza kuwa msuluhishi katika swala hili. Nadhani bila kutaja jina kwa wakati huu, kwa sababu kuna kama nilivyosema katika mahojiano yale kwamba kuna hatua ambazo zinafanyiwa kazi, na moja, tumshukuru sana makamu wetu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud, anajitahidi japokuwa mpaka sasa hivi hajataka kusema hadharani, tumpe nafasi na mambo yale yanafanywa kazi, lakini labda miongoni mwa hao ambao amezungumza nao, labda tutapata mtu ambaye anaweza akaingilia kati na kupatikana ufumbuzi, na labda kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wako katika madaraka, labda CCM atakuwa comfortable zaidi kufanya nao kazi. Kwa hivyo tulione, lakini kwa sasa nadhani wanavyowajua CCM, nadhani ukiwatajia Rais Amani Karume wanaweza moja kwa moja wakasema wakamnasibisha na sisi, hata kama alikuwa ni kiongozi wao wa ngazi ya juu. Hivyo ndivyo walivyo.